Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kufuzu kombe la dunia ambao ulikuwa ukisubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika siku ya leo ni mtanange ambao kwa upande mwingine unakwenda kulikutanisha taifa la Afrika ya Kati dhidi ya taifa la Tanzania, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine ni mchezo wa kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2026, michuano ambayo inatarajiwa kufanyika katika nchi tatu, yaani nchi ya Marekani, nchi ya Mexico sambamba na nchi ya Canada, ambapo kwa upande mwingine mtanange huu unakwenda kuikutanisha timu ya taifa ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars dhidi ya taifa la Afrika ya Kati, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mzunguko wa saba, ambapo Tanzania wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kutengeneza nafasi ama mazingira mazuri ya kuweza kuqualify kwenda hatua inayofuatia kabla ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la dunia, ambapo kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco. Kwa upande mwingine kikosi cha kwanza ambacho ameweza kukianzisha ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa golikipa ambaye amekusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Yakubu Suleiman, golikipa wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Eneo la fullback namba 2 ameanza Shomari Kapombe, Show me the way. Fullback namba 3 ameanza Pascal Msindo, mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Katika center back namba 4 ameanza Dickson Job the Shark. Center back namba 5 ameanza Ibrahim Abdullah Bacca, huku eneo la kiungo namba 6 ameanza Novatus Dismas Mirosh, mchezaji anayecheza Göztepe ya pale nchini Uturuki. Lakini katika eneo la kiungo namba 8 ameanza Mudathir Yahya Basuku. Katika eneo la kiungo namba 10 ameanza Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Lakini watatu wa pale mbele katika eneo la mshambuliaji namba 9 ameanza Clement Mzize, huku eneo la winga nambari 11 ameanza Mbwana Ali Samatta. Katika eneo la winga namba 7 ameanza mchezaji anayefahamika kwa jina la Simon Epigodi Msuva. Wachezaji wa akiba kuna golikipa Hussein Masalanga, kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Mpemba, kuna Mohamed Abdulaziz, lakini bila kusahau kuna Wilson Nangu, kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Yusuf Kagoma, Yahya bin Zaidi, kuna mchezaji Idi Suleiman Nado, kuna mchezaji Edmund John, kuna Selemani Mwalimu, bila kumsahau mnyota mwingine ambaye yuko benchi, kuna mchezaji anayefahamika kwa jina la Idi Suleiman Nado. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeanza kuanza leo dhidi ya taifa la Afrika Kati, ukiwa ni mchezo wa kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia kwa mwaka 2026. Tuambie kwa kikosi hiki cha timu ya taifa ya Tanzania, je, kwa upande wako unaiona timu ya taifa ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.